Hapa. Dula ni aje?
Mimi niko fresh, niko vizuri.
Kama gaa. Bana, tumeona kuna kazi nyingi ambazo zimeachiwa na juzi kati mimi nilikuwa najaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweza tukachambua.
Yeah,
Unajua nimeona Rayvanny ameweza bwana kuachia albamu yake.
yeah,
Baada ya Rayvanny kuachia albamu yake, nimeona kwamba sio vibaya tuje tuichambue.
ndio. Mm.
Lakini pia kwa wale ambao wamefanikiwa kusikiliza hizo track, ziko track 18, of course ziko track 18 kwenye album ya Rayvanny Boy Chuma mwenyewe, bosi wa Next Level Music, si ndio?
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Bwana, ni moja kati ya album ambayo mimi sikutarajia kwamba nitaona wasanii kama hao kwenye albamu yake, kwa sababu kwanza track namba 18 ni bonus, uifahamu hiyo, na shikaji zetu wote ambao mnatusikiliza kwenye viunga vyote vya jiji la DSM Dar es Salaam.
Mm. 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 Ndio. Wo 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 wo.
Oh yes, si ndio?
Ndio.
Bana, mwanetu ameachia albamu yake.
Mm.
Albamu yake ambayo inaenda kwa jina la The Big One.
Yeah.
Kwamba yeye ndo mkubwa, hakuna mwingine.
Bura.
Sasa nikasema tuje tujaribu kuichambua kwa vile ambavyo si tunaweza tu.
Mm. Okay.
Kwenye hiyo album bana, kuna track 18, au sio?
Ndio. Wo wo wo.
Ya kwanza inaitwa Ni Mungu.
Eh. Ah.
Yuko na Mwamposa.
The first God, bro.
Yuko na Mwamposa. Sasa mimi nashangaa kwamba yuko na Mwamposa inakuaje?
Ah, Mwamposa naye ananichanganya.
Hamna, si mchongo tu, inawezekana labda ameingia studio akaona, labda Mwamposa amemsaidia.
Of course na kuna issue moja hivi ambayo ilikuwa ikitrend sana kuhusiana na maibada ibada yake. Sasa nikaona mchizi wakati yuko kwa stage akaigonga hiyo ngoma rafiki yangu, alafu watu walikuwa ni nyonge.
Oye. Yeah. Au kule Maria Rosa.
Nikaona hiyo sio kweli na nini nakuaje? Sasa baada ya kuona kwenye albamu Mwampobo yupo, nikajiuliza mara mbili, nakuaje Mwampobo yupo?
Hey, oh yeah. Bwana, track namba 2 hiyo inaitwa Nesa Nesa, amemshirikisha Diamond Platnumz.
Yeah. Nesa Nesa. Of course bonge moja la track nimeisikiliza.
Oh yeah.
Nimeisikiliza na nimepita, nikaona huku mwanetu ukapita mule mule.
Bwana sawa, track namba 3 Naoa, yuko na Alikiba.
Ah. Ah. Eh. Na na unajua vijana hawa ambao wako mjini mjini sana wanajitafuta, alafu by the way mapenzi mapenzi wanakuwa wanasumbua.
Mimi nimeshangaa sana kumuona Alikiba. Yeah.
Unakumbuka kama since way back, unajua alikuwa anatembea na nani na Paula. Alikuwa anatembea na Paula afu
Yeah. Kipindi kile ambacho Harmonize naye yuko na Kajala.
Faimo nakumbuka kipindi kile anaingia ufuoni ufuoni, mwisho wa siku tukaona huenda labda akamuoa Paula, lakini mwisho wa siku unajua tena kumbuka nilikuwepo kama sikuseni, nilikuwepo maeneo ya Mikocheni.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa namuona
Kipindi kile ndo na mbanga mbanga zako zile.
nikawa nimemuona Rayvanny yupo na Paula, akasema alikuwa Paula na nani na nani huyu toka demu nini Aziz Ki nani Hamisa Mobeto.
Oh yeah. Nakubali. Oh yeah. Na Mario au? Au kipindi Hamisa Mobeto.
Asa Hamisa sio sio kuwaji fulani.
We tafungwa. Sawa, lakini Sensema yuko na Harmonize track namba 4.
Of course nisema mimi kama sijaelewa.
Of course walijaribu kuipa kiki kubwa sana, lakini ngoma sio ngoma ambayo ilikuwa haijakaa kabisa.
Haijakaa.
Yaani mimi track ambayo nimeielewa nitakuja kuizungumza mwisho. Lakini track namba 5 inaitwa Mon Amo, yuko na Mbosso. Balao mundani lipo. Si unajua watu wote wa kulalamika.
Balaa utaua.
Oh yeah. Lakini pia ngoma namba 6, track namba 6 inaitwa Slow, amemshirikisha Jay Melody. Aha. Lakini pia namba 7 No Stress, namba 8 inaitwa Cheating, namba 9 Kaniacha, namba 10 Haikatai, namba 11 Usingizi. Hapa amemshirikisha Yami ba.
Yami.
Toka kwa Nandi pale, The African Princess label ile.
Nakamuomba kidogo. Watu walikuwa wanaongea maneno sana kuhusiana na ile ngoma ya Barnaba na Nandy, I mean na Yami.
Inawezekana. Na Yami kweli.
Alafu mwisho wa siku Mbosso si akaja akapita mule remix.
Ya, nawe.
Akasema oh, mtu hatari sana.
Ngoma yako ile. Hivi kati ya Yami na Fina nani unamkubali?
Wa fina mtu.
Fina mtu. Sawa, track namba 12.
Yami upcoming kabisa, nataka tumpandishe tuachane na dada zake.
Kweli?
Sio kweli. Bado atafikia kiwango chake.
Lakini bado.
Kuna usemi mmoja huwa wanasema bado. Yaani kila mtu huwa anaenda na level zake.
Ndio.
Haiwezekani yani from nowhere tu yani wewe buba.
Nakuwa utamu.
Wewe eti kwa mfano unaweza kufananisha Fina na Nandy. Is it true?
Mbaya au Vanessa Mdee na Nandy.
Are you serious? Are you serious?
Mama sana inakuwa ni sio fresh.
Noma sana.
Sasa namba 12 bwana, inaitwa Ataniua. Yuko na Fina. Fina naye kashirikishwa humo ndani.
12.
Kawachukua si unajua jamani hatari. Lakini ngoma 13 inaitwa Mbele kwa Mbele, amemshirikisha Young Lunya. Track namba 14 inaitwa Illuminate, yuko na Darasa. Track namba 15 inaitwa Angelina, yuko na King Promise. Track namba 16 tunafahamu moja kati ya kazi kubwa sana ilisumbua mwaka 2000 na yes, mwaka 2023.
Ndio.
Nitongoze kama no, 22. Nitongoze ilitoka mwaka 2022 kama nitakuwa sijakosea. Yes, amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini namba 17 Mi Amor yuko na Grelson Israel na Matlas Damaslo.
Okay.
18 kama bonus track inaitwa Angelina.
Daddy.
Tafanyaje tena? Sasa Dula, inawezekana labda umeweza kuzisikiliza track zote hizi.
Hey. Yes, ndio.
Oh yeah, lakini pia washikaji zetu ambao wanatufuatilia kwenye kurasa zetu zile za YouTube pia, TikTok pia, wanaweza kutuambia ni track ipi ambayo wenyewe wameikubali.
Okay, ndio. Oh yeah.
Alafu inakuwa ni unyama sana, si ndio?
Sawa. Yeah.
Kwenye segment ya hiyo hapo ya entertainment leo, mimi nataka tufunge kihivyo, lakini mimi natamani kufahamu kwamba wewe Dula ni ngoma gani ambayo umekubali kati ya hizi zote.
Bura, bura. Au sio? Ndio.
Unaweza pia kuachia comment yako pale.
Of course.
By the way, mimi nimekubali ambayo iko na Alikiba.
Mimi na Mwamposa Boy kwa sababu ni bonge fulani hivi la unajua mtumishi naye anapojichanganya kwenye Bongo Flava kuna uwanda mpana hivi tutakuwa tunaupata.
Tunatanua mipaka.
Hata wale upcoming artists waje, kumbe tunaweza kufanya manyama na mtumishi fulani, tunaweza kujichanganya.
Tunaweza tukafanya kitu. Naona pia kuna picha pia nimeiona ya Rayvanny akionekana kama anaombewa. Na
Of course anamlenga, kamlenga by the way.
hivi na lile tukio la Harmonize kwenda kwa mchungaji Kapo inakuwaje?
Kapoe.
Tony Kapo.
Of course, the way unajua watu walikuwa wanaamini kwamba hao watumishi wa Mungu huenda sisi kama wasanii watu tunapokuwa na majambo yetu lazima pia tuwapelekee wao kama watu walioaminiwa na saa godi.
Yeah.
Kwa hiyo huenda tukapewa mablenga fulani ili kuweza kufanya majambo yakawa yanaenda mjini yanaposhika zaidi.
Oh yeah.